Katika hotuba kali na ya moja kwa moja kwa taifa, kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani Ayatollah Ali Khamenei amejibu vikali mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel alfajiri ya leo, akiyataja kuwa ni jinai ya wazi dhidi ya uhuru na hadhi ya taifa la Kiislamu la Irani. Kauli hii imetolewa saa chache tu baada ya mashambulizi hayo ambayo yameua viongozi waandamizi wa kijeshi na kuharibu baadhi ya vituo vya nyuklia na silaha za masafa marefu karibu na mji mkuu Teherani. Mashambulizi haya ya utawala wa Kizayuni ni ushahidi mwingine wa roho ya kiharamia na kutojali misingi ya sheria ya kimataifa. Ni jinai ambayo haitakaa bila jibu. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mkono wenye nguvu wa majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu hautaacha jambo hili bila kulipiza kisasi. Israel itakutana na hatima chungu na yenye maumivu makali ambayo hawaitaisahau kamwe. Ayatollah Ali Khamenei alitumia sehemu kubwa ya hotuba yake kueleza kuwa Irani ina haki ya kisheria, kiitikadi na kihistoria ya kujilinda dhidi ya wachokozi wa nje. Alisema kuwa kila taifa lina uhuru na wajibu wa kulinda mipaka na miundombinu yake ya msingi, hususan wakati inaposhambuliwa bila onyo. Kwa maneno ya kusisitiza, Khamenei alisema kuwa jeshi la Irani liko tayari na tayari linafanya maandalizi ya kina kulipiza kisasi. Alitumia istahi kama mkono wa nguvu wa Kiislamu na nguvu za kiimani ambazo haziyumbishwi kwa mabomu wala makombora, ili kueleza kuwa jibu la Irani litakuwa na uzito mkubwa, sio tu kwa kijeshi peke yake, bali pia kiitikadi. Kiongozi huyo alitupilia mbali kile alichokiita mbinu za uoga za utawala wa Kizayuni, akisema kuwa Israel inalenga kuzuia maendeleo ya kisayansi na teknolojia ya Irani kwa kutumia hofu na ghasia. Aliahidi kuwa juhudi za nyuklia za Irani hazitasimamishwa bali zitaongezeka kwa kasi zaidi. Khamenei pia alitoa wito kwa mataifa ya Kiislamu na wanamapambano wa Kiislamu duniani kote, akiwataka kusimama pamoja dhidi ya kila ambacho alikiita udhalimu wa kisasa unaofanywa na utawala wa Kizayuni kwa baraka ya Marekani na washirika wake wa Magharibi. Alisema huu ni wakati wa umma wa Kiislamu kuwa na mshikamano na kuchukua hatua. Kauli hii ya Ayatollah Ali Khamenei inakuja baada ya mashambulizi makubwa yaliyofanywa na jeshi la Israel alfajiri ya leo, likilenga vituo muhimu vya kijeshi vya nyuklia vya Irani. Mashambulizi haya yalipewa jina la Operation Rising Lion na lilijumuisha ndege zaidi ya 200. Viongozi wakuu wa Irani waliuawa katika mashambulio hayo ni Jenerali Hossein Salami, kamanda wa IRGC, Jenerali Mohammad Bagheri, mkuu wa majeshi, wanasayansi wa nyuklia wa ngazi za juu ambao walikuwa wakiongoza miradi ya maendeleo na teknolojia ya nyuklia. Kufuatia hayo, Irani ilijibu mara moja kwa kurusha zaidi ya droni 100 kuelekea Israel, huku ikitangaza kuwa bado hatua zaidi za kulipiza kisasi ziko njiani. Ayatollah Ali Khamenei aliwataka viongozi wa kimataifa kutambua kuwa kile kilichotokea si tu shambulizi dhidi ya Irani, bali pia ni hatari kwa utulivu wa Mashariki ya Kati. Alionya kuwa iwapo mataifa ya Magharibi yataendelea kuisaidia Israel, basi Irani haitasita kupanua majibu yake kwa mtazamo wa kimkakati. Mashariki ya Kati haitakuwa salama kwa uvamizi wala washirika wao. Hatua za Irani hazitaishia ndani ya mipaka yake peke yake. Tunatambua marafiki na maadui na kila mmoja atapokea sehemu yake ya haki, alisema kwa ukali. Kauli ya Ayatollah Ali Khamenei si tu tamko la kisiasa, bali ni tangazo rasmi la msimamo wa Irani kujibu mashambulizi ya Israel kwa nguvu kamili. Kauli hii imeweka wazi kuwa mgogoro huu huenda ukapanuka zaidi iwapo diplomasia haitachukua nafasi ya haraka. Kwa sasa Irani iko katika hali ya tahadhari ya juu, jeshi lake likiwa tayari kwa majibu makali, huku dunia ikiangalia kwa hofu maendeleo ya saa zijazo. Naitwa Onesimo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.